Yako lini na wewe na tukie ku wedding hapo? Sio kila siku unaja kwa watu, yako lini sasa?
Ya kwangu pia mi naye nasubiria mke mwema kutoka kwa Mungu, nikimpata na mi naweka wedding.
Mke mwema wewe uko mume mwema wewe. Waona wewe ndio leo eti ya only eat the chicken kando chicken basi makasemaka unakula kuku ya watu kisha unaponyoka na wewe uko kwenye ile kundi kundi vya hivyo. Yaani
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.
Habari zenu ndugu na mabwana, mnaendelea hayo huko. Leo tuko hapa kwenye sherehe Wichita, tumekutana na kijana, ningependa yeye atuambie majina yake kama anaitwa nani. Anaitwa nani kijana?
Ya mi kwa majina naitwa Gabon Freeman Rasta Black American aka Mr. Kwana Akini Akili Baba Sisto.
Unaishi wapi? Majina marefu sana, njia Kilimanjaro.
Ya mi naishi Oregon, Portland.
Okay, so hapa Wichita umekuja kufanya nini? Kini kimekuleta hapa kwa siku ya leo?
Ya hapa Wichita nimekuja kwenye wedding and then nakuja kuangalia ndugu zangu.
Sa hii wedding ni nani yako? Huyu mwenye ameoa, mwenye ameolewa nani yako mpaka kufikia hapa kwa siku ya leo?
Ya ambaye ameoa hapa ni my best friend. Ya ndo nakuja kumsupport hapa.
Okay, that's good. So, umeoa hujaoa? Tujue sisi wamoja hapa.
Hamna, mi bado sijaoa, mi bado ni single.
Hauna kwenye mahusiano, unasema uko single?
No, sina uhusiano wowote ule, nipo single.
Uko state yenu unajihusisha na mambo gani?
Ya huko kwenye state yetu najihusisha na kazi tu.
Kazi au mwanafunzi?
Hamna, mi tayari nishamaliza. Japokuwa hapa sikusoma, lakini nilikuja namaliza huko nilipotoka.
Okay, masomo ya Afrika tuhesabii kwa sababu haina chochote hapa Marekani. Okay, so unawatakia nini wale waliolewa leo? Unawawishi nini? Neno moja kwao, kwa wanandoa.
Ya kwa wanandoa tunawaombea tu kwa Mungu wadumu, wazeeke pamoja, wasitengane, waachane achana maneno ya watu. Si unajua walimwengu siku zote wanaongeaga tu, lakini inabidi waachane nayo mambo, wafuatane mambo yao tu.
Sasa wewe unakia kwa ma wedding za watu zako yako lini? Wedding yako lini na wewe na tukie ku wedding hapo? Sio kila siku unaja kwa watu, yako lini sasa?
Ya kwangu pia mi naye nasubiria mke mwema kutoka kwa Mungu, nikimpata na mi naweka wedding.
Mke mwema wewe uko mume mwema wewe. Waona wewe ndio leo eti ya only eat the chicken kando chicken basi makasemaka unakula kuku ya watu kisha unaponyoka na wewe uko kwenye ile kundi kundi vya hivyo. Yaani zile kundi ya wauni.
Hamna, kwanza kwa muonekano tu ukiniangalia mwenyewe utapata picha fulani. Kwa hiyo mimi kwenye mambo ya kundi kundi sikuagi. Ya na hata kwenye mambo ya hivi, yani nimekuja tu kwa sababu tu ni hivyo, lakini kwanza hata kwenye mambo ya party party na nini mimi waga sifagili sana.
Muonekano huyo ni kawaida tu. Kuna mtu mwingine ukimuona live anakuwa na anaonekana yuko innocent sana, lakini mambo anayofanya ni wengine. So wewe uko kwa yule lakini vikundi vya magangster manini, unaenda kula tu chicken ya watu kwa watu kisha utamuoa unamwacha.
Hamna, mimi sikuagi hivyo. Ya na sikuagi na ile tabia ya kwenda kwa mfano labda nikipendana na mwanamke niende kwao na mwanamke, hapana. Kwa mwanamke ambaye nitaendaga kwao ni yule ambaye mimi nitapresize huyo hapa ni lazima nitaoa, na ndo ambaye nitaenda kwao, na kama ni kuku nitakula.
Sasa utakula tu utamwacha utamuoa.
Ya kwa yule mwanamke ambaye mimi nimependa na nimefurahishwa naye, ambaye Mungu amenituma eti hapa ndo mwanamke wangu, kwa ndo ambaye nitaenda kwao na nakula hiyo kuku yangu.
Nakula chicken kisha unaoa. Okay, ni mzuri. Sisi tupende wale kula machicken tu. Wanakula kisha enda kunyumba. Afu anakuwa na mtest Nelly wangu, nilikuwa tu chicken, so it's not okay. Wewe kama kaka una wadada unafanyia mwingine hivyo, so sio sawa. So kwa sasa hivi wewe uko na plani yote ya kuoa au hauna kwa mtu mwenye kuna kwenye mahusiano unasubiri Mungu akuletea kufanana na wewe?
Ya nafikiri hapo awali nishakwambia mimi niko single.
Sina na sijawa na programu ya kuoa, kwa sababu mtu ambaye ana programu ya kuoa ni yule mtu ambaye yupo kwenye mahusiano, lakini mimi sina uhusiano wowote ule.
Sasa tuamini amko chimba be. Okay, sawa kama uko kwenye mahusiano, kama hauna ni sawa tu, tunaombea kwa Mungu mupate kufanana na nyie.
Okay.
Wewe ni mcha Mungu?
Ya, mimi ni mcha Mungu, nimebatizwa. Ya.
Umebatizwa kwa maji mengi kabisa.
Ya.
Oh. So ni ushauri gani ungeweza kuwapatia wale vijana waenda kula tu makuku kwa watu kisha wanawaacha?
Yaani mimi kwa vijana kama na hao inabidi yani waache tabia kama na hizo. Kama una programu na mwanamke, kama umpendi, unapenda tu kumchezea, bora unamwambia akae zake free, labda kuna mwanaume ambaye huwaga anavutiwa naye, lakini kwa kuwa vile bado anahisia na wewe, ndio maana anajipotezea bahati zake nyingi. Kwa hiyo inabidi muachane hizo tabia. Kama umpendi mwanamke, we muache.
Okay, ni sawa kama umesema unamaanisha juu na nyie mnasema tu hivyo na wakati ndio na nyie ndio watu mnaifanya kwa mitandao. Sasa nyie bagarso wa siku hizi mnakula chicken ya watu kisha namwacha. Ni sawa. Yeah. Okay, asante kwa muda wako.
Ya, asante pia na mimi nashukuru sana kwa muda wako. Na mimi vije, wewe naye upo single au umeolewa?
Mimi sijaolewa, mimi bado mwanafunzi, niko kunyumba, niko single, niko mtoto wa mama bado na yeah.
Okay.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.